Kwa majina naitwa Mwalimu George Kefa Opio, ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Bubombi. Kwanza kabisa nishukuru kikundi cha wanasimba kwa moyo waliouonesha kuja kutusaidia namna gani tupate namna ya kupaua hili jengo. Hili darasa limejengwa na nguvu za wananchi mpaka hapa ilipofikia. Baada ya kupata athari za mvua, ilibomolewa na mvua, na mwaka juzi, mwaka jana wananchi walijitahidi wakachanga, hasa vijana wa Bubombi wanaoishi nje ya Bubombi. Jitihada zao zilitufikisha hapa. Lakini mpaka leo jengo hili tumetoa taarifa ya kupata namna ya kulipaua ili litumike. Serikali bado mipango yake haijawa vizuri, lakini tunaamini pia wanaona. Serikali inaona na itafanya jambo. Jengo hili wanasoma watoto wa darasa la kwanza. Sasa kulingana na hali halisi ya jengo hatuna namna, kwa sababu tuna mapungufu makubwa ya madarasa. Kwa hiyo tuliona tusiendelee kuwaweka watoto nje na mbao hizi za kuhamishahamisha, tukaona tutumie ubao huu kwa ajili ya kusaidia. Kwa hiyo wanachangia hapa la kwanza na chekechea. Vikundi vya jamii, kwa mfano kikundi cha Simba walichokionyesha leo ni jambo la kupongeza. Tunaomba vikundi vingine ambavyo vipo ndani ya jamii watusaidie nguvu zao ili tuone namna ya kukamilisha hili jengo litumike ili watoto hao wapate mahala pazuri, taaluma yao iweze kukaa vizuri. Shule ina idadi ya watoto 1002, wa kiume wakiwa watoto 400 na wasichana wakiwa watoto 602. Kwa jumla tuna watoto 1002. Majengo yanayotumika mpaka sasa, madarasa tulionayo tunatumia madarasa 6. Na ndio maana tuna mapungufu makubwa madarasa. Darasa moja la saba tunaitumia kama ofisi kwa sababu ofisi letu lilibomoka pamoja na ili jengo halijakamilika. Kwa hiyo walimu wanaitumia darasa moja kama staff. Kwa hiyo sasa hivi madarasa yanayotumika ni madarasa 6. Mahitaji yetu ni madarasa 16.
Kwa majina naitwa Meshak Zakaria Mamba, ni mkazi wa kijiji cha Bubombi.
Asante mwalimu, asante kwa kufika. Tumemwalika pia mtaalamu wetu Daktari Abbas Amiri Kwangaya, mganga mfawidhi mamlaka ya Bubombi.
Nawashukuru sana wanasimba kwa ajili ya tukio hili la leo la kuja kwa ajili ya kufanya jambo kwenye shule yao hii ya msingi.
Tulimwalika pia ndugu Daniel Lazaro Mgeri, mwenyekiti wa CCM kata ya Bukura, sijamuona.
Jengo hili tunaloliona hapo ni jengo ambalo wanafunzi wanaitumia kwa sasa, halina paa pamoja na jua.
Tulimwalika pia ndugu yetu Zakaria Mamba, diwani mstaafu kata ya Bukura, sijamuona, wapungie.
Wao wameona waje wafanye jambo. Ni swala la kupongeza sana na ni jambo jema.
Bado yuko kule anafanya mahojiano na waandishi wa habari, akifika atawapungia.
Jengo hilo limejengwa na wadau vijana wazaliwa wa Bubombi na mimi nikiwemo miongoni mwao.
Pia tulimwalika ndugu Msosi Mitambe, dereva kutoka Shirati hospitali, sijamuona.
Lilijengwa likafikia hapo, lakini kwa sasa wanasimba wameona waje wachangie nguvu ili jengo hilo liweze kupauliwa.
Tulimwalika pia au tulimwalika ndugu Martin Mroba kutoka Shirati.
Nipende kutumia fursa hii kuwaomba wadau, hasa vijana wenzetu wa Bubombi ambao wamesoma kwenye shule hii, pamoja na mheshimiwa diwani, ana wajibu wa kusimamia jambo hili.
Kwa taarifa nilizokuwa nazo sasa hivi amenipigia simu akaniambia jana hataweza kufika, lakini mchango wake atatuma shilingi mahitaji ya mchango. Sawa sawa na Simba.
Kwa namna ya pekee sana niweze kuwashukuru baadhi ya wadau ambao nimeweza kuwasiliana nao baada ya kufika kwenye eneo la tamasha hili la wanasimba kwa ajili ya jengo hili la wanafunzi ambao wanasomea jengo lisilokuwa na paa. Na nimshukuru sana mwenyekiti wangu wa chama wilaya, ndugu yetu Comrade Ongujo wa Kibara. Baada ya kumpigia ametutumia 50,000 kuchangia kushirikiana na wanasimba katika zoezi hili. Pia nimempigia ndugu yangu Sango Kasera ambaye ni mjumbe wa mkutano mkuu wa taifa CCM, ametuchangia 100,000. Pia nimewasiliana na mheshimiwa mbunge wa jimbo letu Mheshimiwa Jafari, pamoja na kwamba yuko kwenye ziara, lakini ameahidi kwamba tuchukue tathmini nzima aweze kutumiwa kwa ajili ya utekelezaji. Kwa hiyo nina imani hao watoto kwa tukio hili la wanasimba watakwenda kupata darasa ambalo lina wastahili kulingana na hali halisi.
Kwa majina naitwa Samson Maseke Mase, ndio afisa elimu kata ya Bukura. Kimsingi nimepokea swala hili kwa positive, na hawa watu ambao wamekuja, wana Simba wamekuja kuchangia shule yetu ya msingi Bubombi, ni swala ambalo kijamii ni la kujifunza, na mbali na kujifunza, hata mimi mwenyewe pia nimejifunza mambo mengi kwamba kumbe tunaweza tukaanzisha kikundi kidogo alafu kikafanya mambo makubwa zaidi katika taasisi zetu hizi ambazo sisi tunaziongoza. Ukijaribu kuangalia kata ya Bukura hii ina jumla ya shule za msingi 8 na za serikali, alafu na sekondari shule 2. Na ukijaribu kuangalia hizi shule zote, kila shule takriban shule zote 8. Hii shule Bubombi ina boma hilo kama ulivyoliona. Shule ya msingi Kirongwe ina maboma mawili, shule ya msingi Tabache ina boma, ukienda pale Nyambori pia ina boma. Kwa hiyo kimsingi tuna maboma mengi. Lakini pia upande wa serikali tunaendelea kuwa tunatoa taarifa. Tunaendelea kuwa tunatoa taarifa za maboma tulionayo na gharama zinazohitajika. Kwa hiyo na msingi nikijua kabisa kwamba kwa serikali yetu tulionayo sikivu itatusaidia pale itakapokuwa inaweza. Changamoto ni nyingi. Changamoto ni nyingi za ujenzi wa madarasa. Hii nchi yetu ni kubwa, na hasa ukijaribu kuangalia hata shule yetu hii hapa ni afadhali. Lakini ukijaribu kuangalia shule nyingine kama Bwiri ni shule ambayo imechakaa kwa kiasi kikubwa sana.
Kwa majina mimi naitwa Dismas Vitalis Arwa kutoka Bubombi, tawi la Simba Bubombi. Mimi ndo mwenyekiti wa tawi la Simba Bubombi. Hapa nilipo nipo katika shule ya msingi Bubombi. Tumekuja katika alfa fupi ya kuja kushikana na jamii. Msukumo mkubwa uliotusababisha kufika katika shule hii ya msingi Bubombi ni kutokana na mapungufu ya darasa. Wanafunzi wanasoma ndani ya gofu isiyopauliwa, viti havipo, hivyo wanafunzi hukaa chini na kushindwa jinsi ya kuweza kuandika, make hawana maegesho ya kuegesha madaftari. Hivyo basi ilitubidi sisi wanakikundi tawi la Simba Bubombi kuangalia jinsi gani tuweze kushikana na jamii kupitia shule ya msingi, ambapo ilitubidi tualike angalau wageni kuweza kutusapoti katika ujenzi huu, upauaji huu wa paa ili ya gofu hili, ili wanafunzi wetu waweze kusoma katika darasa nzuri.
Mimi kwa majina naitwa Eric Anton Samuel, ni msemaji wa tawi la Simba wilaya ya Rorya, kwa kifupi ni TASRORIA. Kwanza nashukuru sana kwa jambo kama hili kufanyika katika shule ya msingi Bubombi hapa, maana ni jukumu la wanasimba kama tunavyoelekezwa na uongozi wetu kwamba tushuke chini tukafanye shughuli za kijamii, tupeleke timu chini, lakini pia tuweze kusaidia watoto au jamii wenye mahitaji zaidi. Lakini pia ni mimi wasii ndugu zetu ambao wamesomea katika shule hizi, walioko huko nje, walioko ndani ya wilaya hii, pia wanaporudi wakumbuke pale walipotoka, waje washuke chini, warudi warudishe shukrani kwenye zile shule walizosomea. Changamoto zipo nyingi, mfano kama shule hii watoto wanasoma chini, hawana viti, wanasoma nyumba kwanza lina paa, na wanasoma sehemu ambayo mazingira yake sio mazuri. Kwa hiyo sisi kama wanasimba na wasii matawi yote ikiwemo tawi la Bubombi, Bukama, Nyarombo, Kigara, sana sana na tawi langu mama la Ikoma taifa kubwa, pia wakafanya shughuli kama hii bila kuwasahau Kogaja, Kitembe, Changuge anapotokea mwenyekiti wa wilaya. Lakini pia vile vile ni wasii, si isiwe mwisho tu mpaka Simba Day ifike, ile tuwe tunajaribu kuwakumbuka wale ambao wenye mahitaji muhimu sana, maana mahitaji yetu na sapoti yetu sisi kama wanasimba inahitajika, na sio kwa Simba tu, hata makundi mengine, hata kwa wanayanga, vilabu vingine na wala makundi ambao sio za vilabu.
Kwa majina mimi naitwa Hamza Hassani. Kwa majina maarufu ndo najulikana kwa majina hayo, lakini kwa majina mengine naitwa Albinus Julius Hassani. Mimi ndo katibu wa Simba tawi la Bubombi. Sisi kama Simba tawi la Bubombi tumeamua kufanya hivi kwa mujibu wa kikundi chetu na katiba yetu jinsi ilivyo, maana katika katiba yetu kuna kipengele ambacho kinaturuhusu tushirikiane na jamii katika masuala mbalimbali yakiwemo kama haya tuliyoyafanya leo. Lakini pia ilikuwa ni maadhimisho ya siku ya Simba kitaifa, kwa sababu wiki ya Simba ilizinduliwa tarehe 24 mwezi wa 7 mwaka huu pale mkoani Morogoro, na sisi kama wana Simba Bubombi tukaamua twende sawa na wenzetu wa ndani ya nchi hii. Kwa hiyo tuliamua kufanya hivi ili tuweze kusaidia jamii yetu na hasa kugusa shule hii ya msingi Bubombi ambayo ina mapungufu kama tulivyokuwa tumeyataja mwanzoni. Na kwenye hii hafla fupi ya makabidhiano tumefanikiwa kupata kiasi cha shilingi 966,500 pesa taslimu, na ahadi kutoka kwa wadau wetu mbalimbali wametuahidi kupata shilingi 100,000 ambayo pesa hiyo itakabidhiwa shilingi 100,000 hii itakabidhiwa tarehe 10 mwezi wa 8 Na mdau mmoja pia akajitokeza akatusapoti misumari kilo 5, na mmoja pia akajitokeza akatusapoti bati 2. Wito wangu kwa wadau na vikundi vingine na wanajamii kwa ujumla, ninaomba tushirikiane katika mambo haya ya msingi na mambo ya maendeleo katika kijiji chetu, maana mambo ya maendeleo ni ya msingi sana. Kwa mfano kwenye swala hili la elimu tuliguswa kwa sababu shule hii ya Bubombi, unaona jengo lile liko pale, lakini watoto wanalitumia halina paa, watoto wanakaa chini, madawati hayapo. Lakini tukiwa sisi kama wadau wa maendeleo tukaweza kuwavusha hao watoto, watapata elimu ambayo ni bora kabisa.